Bongo Trendy TV.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kunako YouTube channel yetu, na leo ninakusogezea exclusive interview na Issa Azam. Bro, mambo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana mambo kwa uwezo wa Allah ni mazuri sana, na kwa uwezo wa binadamu hapa kucha pana kucha. Yeah.
Mishe zinaenda lakini.
Yes, good.
By the way, tunamaliza mwaka bwana na mambo ni mengi sana. Hii kwako imekaaje?
Tumaliza mwaka na Diamond na Zuchu tarehe 31 pale Lamada. Vaa upendeze ufuate kamera. Yeah.
Okay, kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hapa nazungumzia upande wa Instagram na kwingineko ni story inayomhusu Harmonize pamoja na Kajala. Wewe zimeshakufikia au bado?
So za kuongelea ni sawa sawa. Ukiwa unaoga baharini, akija chizi kuchukua nguo zako alafu kamfukuza, maana yake leo utakuwa na chizi. Kuzungumzia zile habari utaonekana unazungumzia habari za wandazimu. Mimi siwezi kuzungumzia habari ya watu ambao hawajitambui. Chizi akija baharini kuchukua nguo zako, wewe inabidi uchutame, uite watu wana kitimamu wakustiri. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia habari za ambazo watu ambao hawajitambui. Mimi siwezi kuzungumzia habari za taarabu na za wanawake. Siwezi kuzungumzia. Mimi ni baba wa familia ambaye napambana na maisha yangu usiku na mchana, siwezi kuzungumzia. Alafu niko lebo kubwa Wasafi. Ukiwa Wasafi, aidha ni chawa, aidha ni mwandishi wa habari, aidha ni msanii, basi jua thamani yako. Ukishakuwa Wasafi, ukimzungumzia mtu yoyote basi unampa viral. Ni waibiwa tu siri hii. Ukishakuwa tu Wasafi tu, ukimzungumzia mtu yoyote tu umempeleka viral. Hii ni siri na hapa watu. Kwa hiyo mimi sasa kuzungumzia watu sasa naweka viral. Kwa hiyo haiwezekani tukamzungumzia mtu ambaye hataki kwenda mjini. Na za ndani kabisa tuna jambo kubwa sana la Zuchu na Diamond, ndio tunalifikiria hapa tarehe 31. Kwa hiyo ndio jambo lilobakia hilo, lakini siku kama ya leo Rais wa Zanzibar, Rais Mwinyi ameongea yale ya moyoni wa Tanzania kwamba Diamond ni kishawishi, na hii no ubishi. Kaongea rais, sio mtu sana wa media, rais sio mtu sana wa muziki, lakini leo kaongea neno kubwa sana. Kuna vijana wengi sana hapa, staili za nywele, tatu, utembeaji. Kuna mtu ana mwili anataka kama Diamond, utakuja kufa bure. Diamond hana mwili sababu Diamond ni tajiri, halali hapo muziki, ndio maana hana mwili. Wewe una mwili unataka kuwa kama Diamond, utakufa bure. Kwa hiyo rais leo kuongea vile kuhusu Diamond Platnumz, na wajue watu wasikompare Diamond na mtu yoyote, kwa sababu Diamond ni mkurugenzi wa Wasafi, mkurugenzi. Hii ya usanii ni pati nyingine sana, ila unaongea na mkurugenzi. Na ndio maana ukiwa Wasafi na kumfikia Diamond ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanatamani sana wapate zawadi na Diamond, haiwezekani, sio rahisi hivyo. Watu wanatamani sana hata Diamond atawapost, haiwezekani, sio rahisi hivyo. Watu wanatamani sana wapate hata keki au birthday Diamond, haiwezekani, sio rahisi hivyo. Sisi tupata bahati hizo, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na sio kwa ujanja wetu, ni nguvu ya timu ya Wasafi, watu wengine kutukubali, jambo likafanyika. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa Diamond, amekuwa anatuheshimisha sana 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 sana, na tumwambie tu kwamba tunamwombea dua sana, awe na maisha marefu, Allah ampe taji la moyo yake. Sisi tayari tupo kwenye maisha yake, hatutaondoka.
So far kile kinachoendelea Zanzibar na maneno aliyotoa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ni pamoja na kumpongeza Diamond, lakini pia amezungumza kitu ambacho amesema kwamba Diamond ametoa speech ambayo hajawahi kusikia hata mwanasiasa yoyote, ni pamoja na kuitangaza Zanzibar. Lakini tumeona miongoni mwa watu ambao wameposti ni pamoja na Mwijaku na kumtaka Diamond kwamba baada ya kuona amekuwa karibu sana na viongozi wakubwa kama marais, kuna haja sasa ya kuona. Unahisi Diamond ya kuwa ndio ukubwa wake utakuwa umefikia hapo ama thamani yake itaongezeka zaidi?
Diamond, swala la kuoa ni swala la kwenye nafsi yake. Swala la ndoa huwa linakuja automatic. Na watu wanaibia siri. Ukitaka kuoa, mtu akikuzuia unamwona mbaya. Lakini ukiwa hauko tayari kuoa, hakuna mtu ataweza kushauri kuoa. Kwa Mungu amjalie Diamond apate mke bora, mwenye hekima na upendo kama yeye alivyo.
Na sisi vijana wake tunamwombea dua akioa apate mke mzuri sana na mke mwema. Lakini swala la rais kusema Diamond ameongea vizuri, hii sisi kwetu kama Wasafi sio ajabu. Diamond kwa ni wasanii wanaojua kuongea. Diamond ni perfect sana, anajua kuongea sana sana, na hata sisi wenyewe tumekuwa tukificha kuongea Diamond. Ndio maana ukiwa pale Wasafi unapewa speech ya kuongea, utakuongea hivi, ongea hivi. Hapendi mtu amkwaze mtu, hapendi mtu aongee vibaya, hapendi mtu amuonee mtu. Ni mtu ambaye anapenda sana amani kwa kila mtu. Lakini ukiwa humjui sasa utahisi ni mwamba, sababu ni mtu ambaye ni simba. Anapoingia sehemu, matukio yake, bouncer wake, sababu ana mali, lazima ana bouncer wengi ili alindwe mali zake. Kwa hiyo Rais Mwinyi tunamshukuru sana kwa kuweza leo kuambia Watanzania na Wazanzibari kwamba Diamond ndo huyu.
Kwa hiyo wewe unaungana na Mwijaku kuhusiana na ile fact aliyoandika ya yeye kuoa ile thamani yake zidi kukua.
Fakta moja yako ni maono yake. Diamond ana thamani kubwa hata kama hajaoa, ana thamani kubwa sana. Hata yeye mwenyewe bila Diamond asingepanda ndege. Kwa hiyo thamani yake ni kubwa sana Diamond. Bila Diamond ndege asingepanda. Yeye kutokana na mambo yake aliyofanya yote, Diamond hajafikiria yote hayo. Kampandisha ndege, ingawa za ndani kabisa ndege kubwa hajapanda bado. Unajua ndege sasa kutokea Tanzania to Dubai, Tanzania to Qatar ni ndege ndogo. Ukifikia tu kupanda ndege kubwa, kasema sisi sema tumepanda masaa 14 huko juu ya ndege, masaa 12, masaa 13 ni kutokea labda Dubai kwenda nchi nyingine, kutokea Qatar kwenda nchi nyingine, ambapo kama labda Uingereza, labda China, ndio unapanda mandege makubwa ambazo ndege kubwa hizo hapa hazitui hapa, zinatua kwenye viwanja hizo za wenzetu. Kwa hiyo ndugu yangu niwatakie tu dua na heri nzuri, Allah wajalie wapande ndege kubwa. Kwamba Chibaba na Mwijaku na Baba Levo, Mungu awajalie wapate madude yale ya kwenda huko duniani sasa huko. Sisi tulibahatika bana kupata hivyo vitu na tumeshukuru Mungu. Yaani mna bodi wote lakini baadaye amuonani. Kiswahili mnaingia kwa ndege, mnaingia wote. Fulani wakuta ndege ina mangazi matatu manne, hamuonani kabisa. Mnaingia wote lakini hamuonani. Hao ndio mandege makubwa hayo ambayo siku akipanda Baba Levo au Mwijaku watarekodi.
Okay, na so far kinachoendelea hivi sasa ni pamoja na Diamond Platnumz kumzawadia msanii wake ama wengine anahusisha kama yeye anatoka kimahusiano na Zuchu ni cheni ya milioni 94. Wewe ulipata kuiona na labda ulitia jambo lolote basi hapo?
Diamond kisha msaidia vitu vingi sana. Zuchu kwa msanii wake. Kwanza kumchukua kwenye lebo ni bonge la msaada. Tuna wasanii wengi sana na Diamond wanataka hawasaini, lakini sio kirahisi hivyo. Zuchu pata bahati amesainiwa, na kwa bahati nzuri Zuchu hajatuangusha. Ndani ya muda mfupi mafanikio tumeona, mafanikio ni mazuri sana, na ni msanii ambaye anajituma sana na tunafurahi kuwa naye. Na ni watu tunamsupport, tunapost. Nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu anakuposti kipindi hichi, bro, mheshimu sana. Ukiweka 10,000 ukiweka 50,000 ni GB 24. GB 24 kwa sisi posti zetu unaweza ukaposti 30, posti 20 au 30, 50,000. Kwa hiyo sasa ukiona mtu anakuposti, iwe birthday, iwe ni bango lako, iwe ni cover lako, iwe ni mziki wako, mheshimu sana. Kwa hiyo sisi tunawaposti watu wote. Wanetu tunawapost, tuna show love kabisa. Kabisa tunapost. Ila ukae ukijua natumia satin. Natumia bando la 300,000 400,000. Kwa nikikuposti, nimekuheshimu sana. Sana sana. Na mtu akiona kuposti, ni maana mimi hapa mimi birthday yangu siwezi kumlaumu mtu. Sasa birthday zimekuwa tena birthday tena hazina nguvu. Sio mimi tu, hata watu wengi. Watu tena hawapostiani. Kwa sababu gani? Hali imekuwa ngumu. Na kweli hali ni ngumu. Kama hali ni ngumu, unawezaje kuposti birthday baada ya kuposti tangazo la kuingiza hela? Kwa watu wasema post sana tangazo, mtu anaingia anazima data. Kimi muda wote data yangu iko on. Na sio mimi, ni alhamdulillah Mwenyezi Mungu Allah na watu wangu ambao nafanya nao kazi bado ninalo, lakini watu wangu wengi sana Isa siko online. Juzi nilikuwa niko Dubai na tajiri wa toshi. Unajua sometimes mimi nikisafiri na nasafiri low key. Kwa baadhi ya watu ambao kusafiri nao hawapendi mambo ya picha picha. Kwa hiyo nilikuwa Dubai nilikuwa naongea na wife video call.
Akaniambia eti mchana nilizima data. Nikashangaa, unasema data tena kaka? Kwa hiyo sasa wanawake walivyo. Tayari ushampela data lakini bado hali inambana bana. Yaani yeye ni data ni ngumu sana. Kwa hiyo kiukweli Tanzania imekuwa ni ngumu sana kuwa na data. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunaumia sana upande wa mtandao.
Kinachoendelea hivi sasa, maybe nikwambia wewe ni miongoni mwa watabiri kinachoendelea hivi sasa kati ya Harmonize na Kajala. Unakubaliana na mimi ama unaungana na mimi kwa asilimia ngapi?
Nimesema sasa kuongelea swala, siwezi kuongelea kwa sababu gani na hapa kiki na hapa viral. Wanafaulu mambo yao. Kwa hiyo mtu anafanya utopolo, anafanya vitu vya kijinga, ukimuongelea anafaulu. Ndio maana nikatoa mfano. Chizi akija baharini kuchukua nguo zako, wewe ukimkimbiza unaonekana ndio chizi. Ukizungumzia issue ya watu wawili, unaonekana wewe ndio una akili. Sababu wale zamani sisi tushatoa akili. Zamani tushatoa akili.
Lakini sasa ulitabiri sasa kinachoendelea hivi sasa.
Mimi sisi kama wazazi tu. Mimi ni mzazi, mwanangu mkubwa ana miaka 15, sasa hivi ana 16, ni binti kabisa. Mwanangu wa pili ana miaka 12, ana 13, ni binti kabisa, yuko darasa la 7. Mwanangu wa tatu miaka 9 anaenda kwenye 10, yuko darasa la 4 na 5, binti kabisa. Mwanangu wa sita na wa saba ni mapacha wa kiume, ambaye ni Bashar na Basam. Hawa watu fulani ambao ngumu sana, yani hawa ngumu sana. Hawa wako chekechea. Lakini mwanangu wa sita ni Sanda, jina la Madangote. Ni mwanangu wa sita. Kwa hiyo mimi najua nikwambia unakwenda kwenye nyumba ile, najua kabisa yule lengo lake. Ukiona mwanamke umemfanyia uchafu alafu akakubali tena mrudiane, basi ujue mwanamke ana tukio lake anaenda kulifanya, lazima naye akunyooshe. Ndio lake walivyo. Mwanamke akubaliane na yeye timalizane kabisa, hapana. Ulimfanyia tukio akaumia, aidha yeye na mama yake au familia yake. Ukienda tena ukajichanganya tena tukwenda kumwomba msamaha, udaya naye, lazima na yeye afanye tukio. Kwa hiyo matukio yako wazi sana. Ndio maana sasa hivi mapenzi yamekuwa ni madogo sana, sababu kila mtu anaumizwa, kila mtu kaumizwa. Kwa hiyo sasa hivi hata mkiwa ndani unakuta mtu uko na Amina, mawazo yako yanamwaza Jessica. Yaani uko na Amina anakuta Isa, Jessica, samahani. Kwa hiyo
Lakini inasemekana sasa hivi raundi hii hapa Makonde ndo mkaacha mtu bwana Kajala, yani kwa maana ya kwamba Kajala ndo ameachika, yani ameachwa, sio ameachwa.
No comment, mimi sijui. Sijui, siwezi kuzungumzia.
Na miongoni mwa sababu ambazo zinasemekana ni pamoja na ile video ameloa yule video Vixen alionekana mle ndo amechangia.
Sijui kaka, sijui kabisa.
Lakini utabiri.
Sijui kabisa, sijui kabisa. Sijui kabisa na siwezi kuzungumzia. Mtu yoyote anazungumzia hicho kitu basi kalipwa ampe kiki huyo mtu. Yaani kuzungumzia hicho kitu unampa kiki tu. Sasa habari mjini ni Platnumz, Zuchu, Mbosso, Kani. Ndio habari ya mjini. Yaani sasa habari ya mjini ni Mbosso, Diamond, Zuchu, Lava Lava. Yaani ndio habari ya mjini. Hakuna kitu kingine, ni Wasafi tu. Wasafi amezindua studio Zanzibar, Rais kasisimka. Diamond kafanya show viwanjani pale Maisara. Rais amefika muda wake, anaambia ondoke, hataki kuondoka.
Lakini sasa
Yaani ndio habari ya mjini, yaani ndio wenyewe ndio habari moja vitu mzima. Unahoji kitu ambacho rais yupo. Sasa unahoji vitu vya huni wa huni hao. Ni brand ambassador wa Chicago, ni brand ambassador wa Dick Sound, ni brand ambassador wa Smart Key, ni brand ambassador wa Zanuri, ni brand ambassador wa Masterim, ni brand ambassador wa Lampard Electronic, ni brand ambassador wa Safi Barbecue. Ni mtu ambaye anadili na vitu vingi. Alafu kila kampuni anadili naye watu wameajiriwa watu 200, 300, 100, 200 wameajiriwa kwenye kampuni. Kwa hiyo wanakaa chini wana vikao kwamba Issa atupeleke mjini, Issa atangaze hivi, Issa atangaze hivi. Sasa ndugu yangu tena leo nazungumzia masuala ya watu ambao wamechukua nguo kwa mtu ambaye anaoga afu kimbie unakaa nawe chizi. Siwezi mimi. Siwezi.
Okay, umezungumzia issue ya Diamond Platnumz kufungua tawi jipya kule Zanzibar. Hatuja kuona umeenda. Shida nini hapo?
Kazi sana kazi, shida kazi na kama Katari kiukweli sisi kuchaguliwa.
Kuchaguliwa.
Tajiri utamfusa kwa kaka akuchague. Kwani mimi nilipopewa gari Wengine walipewa gari. Tajiri anachagua watu kwamba utaenda wewe na wewe. Utaforce uchaguliwe wewe. Hiyo roho mbaya hiyo.
Wewe kutokuchaguliwa kwenye baadhi ya event kama hizo, wewe kuna picha gani labda thamani yako kwake imeshuka au vipi?
Hiyo ni roho mbaya. No thamani, no thamani. Tajiri na watu wengi sana. Ni time ya watu wengine. Yaani kuna time yako. Time yako ikikatika, kubali. Yaani usishindane na muda kabisa. Mimi leo na 14. Kuna watu wangapi mamilioni hawajui 14 ni nini? Mimi yangu ya papo 14. Hawajui 14 ni nini? Kila tumia 14 na Google Pix. Watu hawajui nini Google Pix. Tumia Google Pix. Kwa hiyo sasa ushindane na muda. Ushindane na muda.
Kwa time yako imekatika.
Tajiri akichagua sehemu, wewe ukuchaguliwa unatulia. Na tajiri akosei kaka. Tajiri akosei. Tajiri akosei. Sisi mapenzi yetu kwa Diamond yapo bila kutupa kitu chochote. Tunampenda Simba aliyopewa gari, tunampenda Simba aliyonunuliwa suma nyumba, tunampenda Simba aliyopewa tamia, tunampenda Simba. Kutupatia si vitu hivi ni kama anatupa chachu ya maisha tu. Kwa hiyo sasa akikwambia sehemu fulani usije au usiende, usinune. Watu ni wengi na wengine waende, na wengine wapate, na wengine waitwe. Sawa? Wewe uko busy majira na kazi, uko na Diamond. Sasa kwa nini wengine wasiende? Kuna wengine hawana ajira yoyote, wapo nyumbani tu wanachat. Kwa kitu ama chaende.
Kwa hiyo unafikiri thamani yako na muda pale Wasafi itapotea kabisa, Issa Azam hatasikika tena?
Ya, ipo hiyo. Ipo.
Umejiandaje kisaikolojia?
Kisaikolojia ndiko ukubali tu. Kuna kupata na kukosa. Ndio maisha yenyewe. Maisha ni kupata na kukosa, maisha ni kusalitiwa, maisha ni kupigwa, maisha ni kuibiwa, maisha ni kumuibia mtu. Yaani maisha yana peji nyingi sana. Kulia, kunyamaza, kuwa mgumu, kuwa kausu, ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo ikifikia muda wako wewe hutakiwi sehemu na sehemu unafukuzwa, usinune. Yaani unakuwa unasikilizia. Kwa itafikia time watu watakupenda sana, itafikia time watu hawakupendi, itafikia time watu hawatakuita. Itafika time, yaani kila kijambo lina muda wake. Kwa hiyo usihuzunike, tabasamu, kuwa na happiness. Lakini sisi mapenzi yetu na Diamond hayakatiki miaka 800, tunampenda sana na tunamwombea dua kila sehemu, sababu wakati anatusaidia hamna kitu chochote ambacho sisi tulimpa.
Bongo Trendy TV.